Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sallallahu alaihi wasallama. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumekutana na maswali mengi, tumepigiwa simu na watu kutoka sehemu mbalimbali, lakini mimi kama ndugu yenu napenda kujitoa katika swala zima la uchangiaji wa nasaha mbalimbali, kwa sababu sisi ni watu wa jamii na tupo ndani ya hali ya kuwa ni walezi pia. Kwa hivyo lazima tuweze kuwanasihi vijana wetu katika masuala mazima ya ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha watu waoe, imeeleza Surati Nisai. Tena wanaume wameambiwa waanze kuoa wake wawili, watatu, mpaka wanne. Umeona? Kwa hivyo hii ni haki yao. Surati Nisai imeelezea mambo kama haya. Ni haki yao kuoa, lakini sasa wanatakiwa waoe kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nasaha zangu katika ndoa, na wahusia vijana ambao mmeingia kwenye ndoa, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya mihemko tu, kwa sababu ya zile hisia tu za mapenzi. Lakini ndoa ina mambo mengi sana, ndoa ina changamoto nyingi sana, ndoa inahitaji sana subra, ndoa inahitaji hekima, ndoa inahitaji uchamungu, ndoa inahitaji ikhlas katika hilo. Kwa hivyo vijana, mnapoingia katika ndoa, kwanza lazima mtafute sehemu mpate darasa za kusoma ndoa. Kwanza mwanze kuisoma ndoa kwanza, then ndio muingie kwenye ndoa. Kwa sababu mtakapokuwa mmeisoma ndoa, lazima mtakapoingia kwenye ndoa itabidi mtafanya ile subira na uvumilivu, kwa sababu ndoa inahitaji uvumilivu sana. Kwa sababu wewe umezaliwa kwenu mkoa gani sijui huko, na mwenzako naye kazaliwa kwao sijui mkoa gani huko. Watu mkikutana mpaka zile tabia zije kuungana, zije zikaoana, watu wakashabihiana, wakakaa wamoja, zinachukua muda sana. Lakini utakapoisoma ndoa, mimi naingia kwenye ndoa, utakutana na hili, utakutana na hili, utakutana na hili, utakutana na hili. Kwa hiyo unakuwa wewe unajifunza baadhi ya mambo. Kwa hivyo nasaha zangu mimi kama mama yenu, kama mlezi wenu, mnapotaka kuoa lazima kwanza ianze kusomwa ndoa kwanza. Jambo lote kwanza lazima uliingie, na hata swala huwezi kwenda kuswali bila kutia udhu, lazima kwanza utie udhu ndio uende ukaifate swala. Kila kitu kina process, lazima ifikie hatua kwanza wanandoa wote wanataka kuingia kwenye ndoa kwanza waisome ndoa. Ndoa ikoje? Ndoa ina mambo gani? Waja wema waliishi vipi na wake zao? Lazima tusome hiyo. Na hii pia hata kwa mabinti, usijalie tu nimempenda yule kijana handsome boy mzuri mashallah, ukakurupuka, ukajikuta umechanganyikiwa kabisa, lakini unatakiwa ukae chini usome ndoa. Katika uchunguzi mkubwa nimeona sana wanawake wanafanya hizi kitchen mada, wanawake wengi wanayafanya hayo, wanawahusia mabinti zao katika ndoa, sawa. Lakini wanaume hawajaandaa vitengo vya kuwahusia vijana wanapoingia katika ndoa. Kwa hivyo na wanaume pia nao wawe na darasa zao maalum za kuweza kuenda kuwanasihi vijana wanapoingia kwenye ndoa. Na upande wa kina mama, wanawake wengi wanapokuwa wanakusanya watu kwa ajili ya kumpa nasaha binti, yule binti pale anapotoka pale asiposikiliza nasaha, ina maana amesikiza dufu tu zile. Kwa hiyo unatakiwa usisikilize dufu zile zinazopigwa pale, unatakiwa usikilize yale maneno. Mume wako anatakiwa umfanyie hivi, mume wako umfanyie hivi, mume wako umfanyie hivi. Na wewe mwanaume huko unakotoka, ukiwekwa chini, mke wako umfanyie hivi, mke wako umfanyie hivi. Kwa sababu wanawake wengi ni wadhaifu, wanawake wengi na mapicha picha. Sasa sifa ya wanawake hususan mabinti mnaenda kuingia kutaka kuwaoa, mabinti watakubembelezwa, sawa? Na sifa ya mwanaume naye pia mwanaume atakubembelezwa. Sasa ndiye atakayembembeleza mwenzake hapa. Kwa hivyo yule mwanaume akisoma darasa za ndoa na mwanamke akisoma darasa za ndoa, watakapokutana basi kila mtu atataka mbembeleze mwenzake, kwa sababu raha ya mapenzi, raha ya ndoa ni kubembelezana na kuwa na kauli njema, kwa sababu utakapokuwa na kauli nzuri kwa mke wako na kauli nzuri kwa mume wako, ndio ile mawaddatan wa rahma Mwenyezi Mungu anaiteremsha kwa wanandoa hao. Kwa sababu utakapokuwa hakuna maneno mazuri, majibu ya dry tu, unasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, ile mawaddatan wa rahma inakuwa haipatikani. Kwa hivyo nasaha zangu vijana mnataka kuingia kwenye ndoa, kwanza muisome ndoa, msikurupuke kwa mihemko na mapenzi. Mimi nimempenda binti fulani nzuri, ndoa hujaisoma. Ndoa ina changamoto nyingi sana, ndoa ina changamoto nyingi sana. Na nyinyi mabinti mnapoingia kwenye ndoa, wanaume wamekuwa kama vile watoto wadogo. Mwanaume wako unatakiwa umfanye kama unavyomuona process za mtoto mdogo, na mume wako umfanye hivyo. Mwanaume anaogeshwa, watoto wa kike wanaambiwa hayo, wanayajua hayo.
Na mwanaume nao ukitaka kuogeshwa, oh, mimi siogeshwi bwana. Mimi sasa haifai mambo kama hayo. Lazima kuna kuogeshana, lazima kuna kama na ndevu mume wako, ndevu zile usiku unazitengeneza vizuri, na mafuta mazuri, unampaka mafuta mume wako, unamvalisha nguo mume wako. Ukitoka hapo, mume wako unamwombea dua, Mwenyezi Mungu anatia taufiki na baraka katika maisha hayo. Mnakaa pamoja, mnakula pamoja, lakini wewe mwanaume inafikia hatua unatengea chakula, mwanamke wako kaenda zake. Kwa hiyo pale mapenzi yanakuwa hayapatikani. Kwa hivyo lazima kwanza watu waanze kuisoma ndoa kwanza. Hizi ni nasaha zangu mimi mama yenu mlezi, kwa sababu mimi nina uzoefu wa malezi na nimeshaozesha mabinti wengi. Kwa hivyo mara nyingi ninapotaka kuozesha mimi huwa naanza kwanza kuandaa mabinti zangu wapate darasa mbalimbali. Sio mimi kama mimi Ukhty Raya, naita watu kutoka sehemu mbalimbali na share idea zao, tunamweka binti katika mazingira mazuri. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu, toka nimeanza kuozesha hao mabinti sijapata kesi aina yoyote katika hao mabinti, labda mtu tu awe katili wa nafsi yake, lakini namshukuru Allah katika hilo. Kwa hivyo naona unaponisikiliza hapo, binti yangu, usikurupuke kuingia kwenye ndoa bila kusoma darasa za ndoa. Na wewe kijana unapotaka kuoa, usikurupuke bila kuwaona viongozi wa dini ambao tayari wamebobea katika masuala mazima ya ndoa. Ndoa zina changamoto. Hao viongozi wakubwa tu ndoa zinawatesa. Ndoa zinawatesa kwa sababu watu wengi wanakwama, kwa sababu tayari tumeacha mifumo yale ambayo tumehusiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu aliishi vipi na wake zake? Tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi na wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na wake zake kwa huruma, kwa mapenzi. Umeona? Lakini sisi tumekuwa ngumi ndio maisha yetu, maneno machafu ndio maisha yetu. Hiyo mawadda itashuka kutoka wapi? Hiyo rehema itashuka kutoka wapi? Kwa hivyo nasaha zangu hizi dada yenu, mnatakiwa kwanza ianze kusomwa ndoa kwanza kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hivyo kwa haya machache ndugu yangu, napenda nikuache kwa hili. Mwenyezi Mungu akujalie ucha Mungu, akujalie mwisho mwema, na atujalie wote mauti ya shahada, na tupate Jannatul Firdaus kwa huruma na mapenzi yake. Wa hadha, salamu alaikum wa afu minkum.
ظلامي ولا عرفت ضحايا ولا.